ونعوذ بنور وجهه الكريم من يوم كان شره مستطيرا. وأشهد أن محمدا المرسل مبشرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واعتصموا بأسبابها. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إخوة الكرام، baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kuzielekeza rehma na amani kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha na kumtii Allah tabaraka wa taala. Kama tunavyoeleza malengo hasa ya wanadamu kuumbwa ni kwa ajili ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Hili ndio lengo la wewe kuumbwa. Kwa hivyo kama utakuwa wewe umeshikamana na swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, basi ufahamu umeshikamana na lengo la wewe kuumbwa. Lakini khatib leo anapenda kutukumbusha na kutuhusia katika swala zima la mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili, khatib leo akaonelea aligusa jambo hili na aikumbushe jamii kuhusiana na jambo hili la mmomonyoko wa maadili. Na tunavyoeleza mmomonyoko wa maadili, kauli ambayo haitokupa utata wote, kauli ambayo haitokusumbua, ni jamii kule kukosa maadili ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam maadili hayo na taratibu hizo ametuachia sisi. Yaani ule umma kukosa maadili yale, kuacha kuyafuata ile maadili ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza kwamba haya ndio maadili salama na haya sio maadili salama. Jamii ukaiona inakwenda kinyume na yale maadili, jamii yoyote, mji wowote, watu wowote, elewa hao watu wamekumbwa na janga hatari ambalo ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hivyo mmomonyoko wa maadili ni jamii kwenda kinyume na maagizo na utaratibu aliotuelekeza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hali hizi unazoziona katika jamii, heshima imekosekana, ustaarabu umekosekana, maadili ya uvaaji umekosekana, hata maadili ya uzungumzaji yamekosekana. Elewa, zipo sababu zinazopelekea mambo hayo, na huo ndo mmomonyoko wa maadili naueleza. Yaani unapoona jamii, unapoona watu wanakwenda ovyo katika uvaaji, wanakwenda ovyo katika mambo yao, wanakwenda ovyo katika mazungumzo yao, Jamii hiyo, watu hao wamekumbwa na gonjwa hatari ambalo ni mmomonyoko wa maadili. Ikhwatul kiram, min akbar asbabi shiyai qissati alhadarat mukhalafatu rasul fi siratihi wa akhlaqihi. Katika sababu kubwa inayopelekea jamii kuharibikiwa, jamii kukosa mwelekeo uliokuwa salama, jamii kuacha maadili yaliyokuwa halisi, familia kuacha maadili yaliyokuwa halisi. Elewa, katika sababu kubwa, katika miongoni mwa sababu kubwa mukhalafatu rasul fi siratihi wa akhlaqihi, kule kumukhalif Nabii Muhammad, kule kumukhalif Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndo sababu pekee na ndo sababu kubwa miongoni mwa sababu zinazopelekea mmomonyoko wa maadili huu unaoshuhudia wewe ukauona. Sababu kuu ni nini? Ni watu wameacha kufuata utaratibu wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sio salama yetu hiyo. Yani sisi kule kuacha maadili ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza, ametuamrisha, huo ni kwenda kinyume na maadili yanayotakikana katika Uislamu wako wewe ndugu yangu Muislamu. Yani jamii ili iweze kupata ustaarabu, ili iweze kupata heshima, ili iweze kuheshimiwa, ni pale ambapo itakapokuwa imevaana, imeshikamana kikweli kweli na mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo inafika mahala kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, ule mwili wake hauthamini, yani ule mwili wake hauthamini, na hatari kubwa zaidi, anajaribu hata kuharibu kipato chake, anaingia dukani, anachukua vazi ambalo linaikosesha au linaukosesha mwili wake heshima. Allah tabaraka wa taala ametuamuru tuweze kustiri miili yetu, lakini leo tunakwenda kinyume. Leo sisi ambao tunasema ndo usasa, tunaiga kwamba Uarabu si ndo watu gani tunawaiga, lakini sisi tunakwenda kinyume na maadili ya Nabii Muhammad. Yaani mtu anachukua fedha yake anaenda kununua nguo ambayo, au kama ni binti au kama ni kijana, ananunua nguo ambayo, yani hapo dukani sio kwamba anang'anywa, anaona kabisa kwamba hii nguo huku kwenye mapaji imetoboka, imetobolewa, kwenye magoti huku imetobolewa, lakini mtu analipia shekhe kwa fedha yake, kwa hela yake, na ananunua ile nguo. Lakini pia dada zetu wananunua nguo ambazo mwili wake ule, yani ni sawa na ametoka akiwa hana nguo, kwa sababu ile nguo inaonesha kilicho ndani chote unachokijua wewe. Nini kimekosekana? Mukhalafatu rasul. Tutaenda tutarudi, lakini fahamuni ndugu zangu Waislamu, tuelewe ya kuwa huu mmomonyoko wa maadili unauona wewe na huu mmomonyoko wa maadili unaushuhudia wewe, sababu yake pekee kubwa katika miongoni mwa sababu ni mukhalafatu rasul. Lakini sasa je, ili sisi tukae katika hali iliyokuwa salama, ili sisi tukae katika hali ambayo itapelekea sisi tukapendwa na Allah tabaraka wa taala na tukazipata radhi zake, ndipo Allah tabaraka wa taala alipomwambia Nabii Muhammad, waambie umati wako, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Nabii Muhammad anaambiwa kwamba waambie umati wako huo kwamba kama wao wanahitaji ustaarabu wa kweli wa kuiga wewe, kama umati wako wanahitaji mimi kuwaridhia. Allah tabaraka wa taala anamwambia Nabii Muhammad, kama umma wako unahitaji mimi kuwaridhia na mimi kuwapokea, basi elewa, waambie, wafahamishe, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kwamba kama kweli nyinyi mnampenda Allah tabaraka wa taala, basi nifuateni mimi. Mtume anasema Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume atuambie sisi umati wake, na umati wake ndio sisi.
Tunaambiwa tumfuate Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwenendo wake, katika akhlaki zake, katika uvaaji wake, katika ustaarabu wake, katika miamalati yake. Leo jamii inalalama, wazazi wanalalamika kwamba watoto hawawasikii, watu heshima hamna, jamii haiheshimiani. Sababu pekee ni mukhalafatu rasul fi siratihi wa akhlaqihi. Hii ndio sababu pekee na ndio janga hatari ambalo limetukumba. Niliwahi kueleza siku moja nikasema, vuta picha katika mazingira unayo wewe. Sasa hivi kuna janga hatari ambalo ni janga la ushoga. Hili janga ni janga ambalo jamii inalifahamu na inalielewa. Vuta picha yako, ingiza katika fikra, jiulize, hali hii ikatokea jamii ya Kiislamu, janga hili imekumbwa na janga hili, hali yake inakuwaje? Ni nani atakuwa mwanamume sasa na ni nani atakayekuwa mwanamke? Allah tabaraka wa taala taratibu hizi amezielekeza kwa Nabii Muhammad, na Nabii Muhammad ametuelekeza sisi, na sisi jukumu letu ni kufuata. Eleweni ndugu zangu, min akbar asbabi shiyai qissati alhadarati mukhalafatu rasul. Yani huu mmomonyoko wa maadili unauona wewe na huu unaushuhudia wewe, elewa sababu kubwa miongoni mwa sababu ni mukhalafatu rasul. Lakini elewa ndugu yangu Muislamu, fattiba'u sunnati rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam watamassuku biqiyamihi wa akhlaqihi huwa sabilu litahqiqi as-sa'adati wan-najahi fi dunya wal akhirah. Elewa ndugu yangu Muislamu, tunahusiana na tunakumbushana, na ujumbe huu uondoka nao hapa, uipelekee familia yako, uwapelekee jirani zako, uwapelekee jamaa zako. Fahamu ya kuwa ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa kuangalia mipaka yako ni ipi, dini yako inakuruhusu lipi, dini yako inakukataza lipi. Nabii Muhammad mweke awe ndo kioo cha mambo yako, awe ndo dira ya majukumu yako, awe ndo dira ya uvaaji wako, awe ndo dira ya majukumu yako kwa ujumla. Elewa, fattiba'u rasul, fattiba'u sunnati rasul sallallahu alayhi wasallam watamassuku biqiyamihi wa akhlaqihi huwa sabilu litahqiqi as-saada wan-najahi fi dunya wal akhirah. Kule kumfuata Nabii Muhammad, kule kufuata mwenendo wa Nabii Muhammad, shekhe, elewa, ndo salama ya umma wote ule. Yaani kule kufuata maagizo na utaratibu na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahamu hilo ndio sababu ya umma wowote ule kufaulu. Yaani umma ili ufaulu, ili utoboe katika mambo yake, ili umma uwe salama, uwe ni wenye kuheshimika, uwe ni wenye maadili yaliyokuwa salama, lazima uhakikishe umma huo unavaana, unahakikisha familia zao, jamii kwa ujumla inafuata mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili ndio lengo, ndugu zangu wapendwa. Yaani lengo la sisi ni kwenda katika njia ambayo ni kwenda katika utaratibu ambao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza. Haya mengine jamani, tuyaacheni, si hivi tu tunazungumza, tuyaacheni hayo, sio ya kwetu jamani. Eleweni, fahamuni ya kuwa ustaarabu wetu, utaratibu wetu mzima wa kidini ni kuangalia lile ambalo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza hili tufanye, na jamii zetu pia, familia zetu pia zifahamu kwamba hili Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutuachia, lakini pia hili Nabii Muhammad ametuachia. Na hii ni kuonyesha kwamba watu wasome, yaani watu wafahamu kwamba utaratibu wa dini yao ni upi na dini yao inataka nini, dini yao ustaarabu wake mzima ni upi, ili tusije tukaingia katika sehemu ambazo ni hatari kwetu sisi. Jamii hivi leo inalalamika kwa majanga mbalimbali, sijui hali imekuwa ngumu, sijui hali imekuwa vipi. Eleweni, fahamuni, hayo yote unayaona, kama jamii itakaa katika mstari ambao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuelekeza, jamii haitoharibika, watu hawatolalamika kwamba sijui watu wanafanya hivi, sijui vijana hawasikii, Sijui vile wanatumia madawa ya kulevya, sijui vile wanafanya nini. Lawama hizo hazitokuwepo kama watu watahakikisha familia zao zinavaana na maadili ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmomonyoko wa maadili unauona huu, sababu kubwa, sababu pekee ni mukhalafatu rasul. Hiyo ndio sababu pekee. Lakini tukaelezea kuwa fattiba'u sunnati rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam watamassuku biqiyamihi wa akhlaqihi huwa sabilu litahqiqi saadati wan najah fi dunya wal akhirah. Mimi na wewe, wewe na yule, kufaulu kwetu ni kushikamana na mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ule utaratibu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tukishikamana na utaratibu huo, basi elewa kufaulu kwetu duniani na akhera kutapatikana tena kwa wepesi kabisa. Lakini sisi tukienda kinyume na utaratibu wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi elewa ndugu yangu, sio sisi tu, hata jamii ambayo inakuja nyuma, kwa sababu itakuwa inatuiga sisi, na kama sisi imetukuta ni wabovu, lazima na yenyewe itachukua ubovu kutoka kwetu. Hili ni dhima ndugu zangu, hili ni dhima. Sisi tumekuwa ni ummati bora, lakini ummati bora kwa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini yawezekana sisi tukawa hatusemi kwa ulimi, isipokuwa vitendo vyetu vinaashiria kwamba hivi ndio sawa. Je, hali tulionayo sisi ndio sawa? Jamii tulionayo, watoto wetu, familia zetu inakwenda katika mstari ambao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza? Kama sivyo, tubadilikeni na tutambueni jamani, kuna kufa. Baada ya kufa kuna kuhojiwa. Kama tutahojiwa, ni nani ambaye yani ni jambo gani ambalo wewe umelifanya kwamba jambo hili laweza kuwa ni wikaya kwako, ni utetezi kwako, hali ya kuwa jamii yako ulionayo unaiona na unaishuhudia, lakini hauwezi kuinua ulimi wako na kumwambia kwamba kijana, acha hili, fanya hili, kwamba familia yangu acheni hili, fanyeni hili. Ikhwatul kiram, min akbar asbab shiyai qissati alhadarat mukhalafatu rasul sallallahu alayhi wasallam. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Amma ba'd, ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i lahwi wa fudul khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة، هذا ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم للأصل العريق أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله وإمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية أصحاب رسول الله والتابعين لهم إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا هداية، اللهم اهدنا صراطا مستقيما، اللهم اهدنا صراطا مستقيما، اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تولنا وليا سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك وقدرتك يا أرحم الراحمين، برحمتك وقدرتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة.